Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kutokana na muziki ambao anaofanya. Kwa nini kila siku anazidi kusonga kimataifa? Kwa nini anazidi kufanya vizuri ndani, anazidi kufanya vizuri nje, anazidi kuongeza kila siku fan base na kuendelea kucompete na wasanii wakubwa ambao kama kina Burna Boy, Wizkid. Yani amekuwa ni msanii ambaye amekuwa ni jicho ambalo linatazamwa na watu wengi. Amekuwa ni kama jina lake ni vito, ni kitu ambacho kinaangaliwa na watu wengi. Amekuwa ni mtu ambaye anasifika sana kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wakiangalia kazi ya Diamond, watu wa ndani wakiendelea kumchukulia poa kutokana na kazi ambazo anafanya, lakini wanasahau kwamba Diamond ni mtu ambaye yupo kwenye management ambayo inatumia akili, yupo kwenye sehemu sahihi ambayo msanii mkubwa anatamani anatakiwa kuwa, na wasanii wengi wanatamani kuwepo, yeye halipo. Nafasi yake kwenye ulimwengu kwa sasa imekuwa nafasi ambayo pia anafahamika kwa namna moja ama nyingine kutokana na kazi zake ambazo anafanya, ambazo project zake anafanya. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Diamond anazidi kukua, japokuwa kuna wasanii kama Rayvanny bado wanafanya vizuri, lakini bado hawafiki ile level ambayo Diamond yupo. Mtu kama Harmonize anapambana usiku na mchana, anapambana, anakimbiza, anaangalia ni aina gani ya muziki afanye, engo gani apite. Amekuwa anapita katika content zote, lakini bado kuna ile utofauti kati ya Harmonize na Diamond, utofauti kati ya Rayvanny na Diamond. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo ni misunderstanding ya watu wengi, lakini nikaona si haba, si tatizo. Hebu nikujuze vitu ambavyo Diamond Platnumz vinamfanya kila siku aweze kukua kimataifa mpaka kitaifa kutokana na muziki wake ambao anaufanya. Si kwamba ni media ambayo inampush kuwepo pale halipo, hapana. Kuna vitu ambavyo tayari ameshavitengeneza na vingine tayari ameshavijenga na vingine tayari ameshatuclaimisha sisi mashabiki na watazamaji kutokana na yeye jinsi anavyoishi. Basi kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana ambacho kinaonekana kumbeba Diamond Platnumz kwenye mziki wake, katika career yake, katika kazi zake. Moja ni target. Kwenye target hapo utazungumzia ni aina ya production ambayo anatumia. Kuna muda anatoka kwenda kufanya production nje, nchi kama Nigeria. Kuna muda anafanya production kwa hapa hapa ndani, lakini pia kuna muda anafanya production mpaka Marekani kutokana na kitu ambacho yeye anakiproduce kwa wakati huo. Unaona kuna target ya ni aina gani ya msanii ambaye anamtumia. Unamwona Diamond Platnumz amekuwa akipiga na wasanii tofauti, wa ndani, wa nje, wa ambao ni wengine wanatoka South Africa, mwingine wanatoka sehemu kama Congo. Kuna mtu kama Fally Ipupa ni mtu ambaye anasikilizwa sana katika nchi ya Ufaransa. Kwa unapofanya naye kazi, kuna namna moja ama nyingine ni lazima Ufaransa na wapo watakufahamu kutokana na yule msanii kuwa anafanya muda vizuri muda wote. Unamwona mtu kama Koffi ni msanii ambaye anafanya poa sana. Unaona Koffi jinsi anavyozidi kila siku kukua kimuziki kutokana na muziki wake ni mkubwa muda, lakini bado anazidi kufanya vizuri kutokana ni msanii ambaye tayari ana vitu ambavyo Diamond Platnumz ambaye anavifanya, na ndio maana Diamond Platnumz amerudia kufanya naye ngoma nyingine na imefanya vizuri kama iliyofanya mwanzo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni msanii ambaye ana target, lakini pia anakuwa ni msanii mwenye muda mzuri wa kuachia nyimbo, kwamba muda fulani tutaachia nyimbo hii, yani tuna target muda wa kuachia nyimbo hii ili iweze kwenda na ifike sehemu fulani. Kwa hiyo ni hapo unaona kabisa kwamba kuna target na ubora wa target ambayo watu wanatamani kuwa nayo, ile timing ya mashabiki kwa muda huo wanakuwa wanataka kitu gani. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa na target katika project zake, amekuwa na target ya kulenga msanii, amekuwa na target ya production. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinambeba sana, vinafanya kuzidi kukuza mziki wake. Lakini nyingine ni collaboration. Anapopata collaboration katika sehemu tofauti tofauti inazidi kumjenga, anazidi kuwa ni mtu ambaye anazungumziwa na watu wengi. Kwa hiyo hapo unaona Diamond Platnumz anazidi kupa wini kila siku, aina ya wasanii ambao anafanya nao na kazi zake zinazotoka kufanya kwenye collaboration zilikuwa ni kazi ambazo ni kubwa, ambazo zinaenda mbali, zinafanywa katika challenge mbalimbali, zinapigwa katika media tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinambeba. Lakini pia kuja kwenye matumizi ya kimitandao ya kijamii, unajua katika kitu ambacho kinawabeba wengi sana wasanii wengi wakubwa ni jinsi ya kucheza na ile nani yao, hadhi yao Level zao katika mitandao. Unapokuwa ni mtu ambaye una project na content nzuri katika mitandao, mpangilio wa social media zako, mpangilio wa kazi kwenye mitandao ambayo unaitumia, mfano kama YouTube, Fiverr, sehemu kama Instagram, sehemu kama TikTok, sehemu kama Facebook, sehemu kama Spotify, ni sehemu ambazo zitakuzalishia pesa kutokana na maudhui ambayo unakuwa unayaweka. Kwa hiyo kama utacheza vizuri hapo, basi ni rahisi sana wewe kupenya katika masikio ya watu, katika akili za watu, lakini pia katika sehemu mbalimbali kutokana na kile ambacho unakifanya. Unamwona Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mzuri ambaye anajua kuitumia mitandao ya kijamii vizuri na kufikia kile ambacho amekuwa amekilenga, kwa sababu social media imekuwa ni kama jicho la ulimwengu. Kila mmoja anatazama hapo, kila mmoja anaangalia hapo, kila kitu kinapatikana hapo. Kwa hiyo usipocheza vizuri na hapo, tegemea kutokufika kokote, kwa sababu utakuwa bado hujaakizi yale mambo muhimu. Lakini Diamond Platnumz umeona amekuwa akiteka hii sehemu sana. Lakini kitu kingine ni show. Show za Diamond Platnumz zimekuwa zikibebwa sana na ubunifu, pia na vibe lake na mpangilio wa show na sehemu za kuperform. Zimekuwa ni show ambazo zinakuwa na mwitikio mkubwa, zimekuwa ni show ambazo zinakuja na ubunifu ambao tangia anaanza kuperform mpaka anapomaliza kuperform Diamond Platnumz kumekuwa na mpangilio mzuri, lakini pia ubunifu, kumekuwa pia na vibe ambalo watu limekuwa kila siku likiwajenga. Unaposikia Diamond Platnumz anakuja, basi wewe unakuwa tayari kwamba anakuja ni msanii wa aina gani. Kwa hiyo hichi kitu kimekuwa kikimbeba sana kuanzia ndani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na ile vibe spirit ambayo yuko naye yeye mwenyewe, ule ubunifu ambao unafanyika kabla ya show na baada ya show. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinabeba sana performance yake, na performance na watu wengi ambacho wanapenda. Ukishawaimbia basi watu watamani kukuona kwenye performance. Sababu nyingine ni management imara. Unapokuwa na management imara, tegemea msanii siku zote kuendelea kuvuka mipaka kutokana na mpangilio wa management na usimamizi mzuri wa kazi zake, kwamba kuna kuwa kazi zake ziko katika sehemu sahihi na sehemu salama. Kwa Diamond Platnumz unaona sehemu salama ya management yake na kazi zake ni kuanzia yeye mwenyewe mpaka management ambayo yuko nayo, ambayo inambeba katika kazi zake, inampangia nini kifanyike na nini kisifanyike, ili kusudi waweze kujijenga na kuwazidi kuwa imara. Kwa hiyo management imejizatiti katika kushikilia ile level ambayo yuko nayo, basi asiweze kushuka. Unamwona project nyingi zikiandaliwa, vitu vingi vikiandaliwa, na pia support ya media ambayo anaipata. Kwa hiyo yote ni management imeweza kucreate na kutengeneza kwamba yeye anatakiwa kufikia level fulani. Kwa hiyo hapa unaona vitu muhimu sana ambavyo vinamjenga na kumfanya kuwa imara ni management ambayo isiyoteteleka. Kwa hiyo ni management ambayo inachagua tufanye kitu gani na tubadilishe mziki kwa staili gani, tubadilishe upepo na uelekeo uelekee wapi. Kwa hiyo lazima utaipongeza management, lakini utampongeza yeye mwenyewe kwa kuachia kazi nzuri ambazo kila siku zimekuwa zikienda. Kwa hiyo vitu muhimu ambavyo vinambeba Diamond Platnumz, lazima uzungumzie target, uzungumzie collaboration, uzungumzie matumizi ya kimitandao, matumizi mazuri ya kimtandao, lakini pia kwenye show jinsi anavyozifanya. Unaweza kama msanii mkubwa lakini kwenye show bado haperform vile watu ambao wanatamani kuona akiperform. Lakini pia management imara. Unaweza kuwa msanii mkubwa lakini management yako kutwa ikiwa inatetemeka, inateteleka, inakuwa haijui namna gani ianze na namna gani iishe, kwamba ni management ambayo haina maono, haiwezi kucontrol level ya msanii. Lakini una Diamond Platnumz kuanzia management vyote vinaweza kucontrol level yake kwamba anatakiwa kuelekea wapi. Kufikia hapo, mtazamaji wa Jamaa Africa TV, mimi sina la ziada, bali ni kuachie wewe uweze kutupa mambo mengine ambayo unafahamu ambayo yanambeba Diamond Platnumz kuweza kufikia kila ambacho anakilenga. Lakini pia niongezee moja, kuna kitu kinaitwa skendo. Hiki wasanii wengi wamekuwa wakitumia wa nje kwamba anakuwa anafanya jambo fulani ambalo litambeba kwa muda fulani. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz akawa pia anatumia kwenye upande wa mahusiano ambayo yuko nao na watu ambao ni maarufu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinambeba pia. Kwa hiyo endelea kushare nasi na uendelea kusimama nasi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike ili kusudi kupata vitu vizuri kila siku. Ulikuwa nami John Michael Station aka The Old Boy Half Genius, na siku hizi wanaita number before zero now you gill.